Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mangulingwa TV, na hii leo tutakuleteni somo zuri sana kuhusiana na faida za hii chumvi ya mawe, Ndugu yangu mpendwa wa Mwana Mangulingwa TV, chumvi ya mawe ni kitu gani? Chumvi ya mawe ni nini? Na chumvi ya mawe ina faida gani katika afya ya mwanadamu, katika mwili wa mwanadamu na katika maisha ya mwanadamu? Sasa basi, ungana nami Dr. Mangulingwa katika faida dhidi ya maradhi mbalimbali, dhidi ya mambo mbalimbali katika mwili wa mwanadamu au maisha ya mwanadamu. Sasa basi tutaelezea hii chumvi ya mawe. Sasa basi nikuombe kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe chini, bonyeza makengele, weka all notification ili mtu wa kwanza kupata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Ndugu yangu, hii ni Mangulingwa TV na leo tunatoa faida kuhusiana na maajabu au faida za chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni chumvi ambayo kwanza ni asilia, ni chumvi ambayo tunasema ni natural, ni chumvi ambayo haijachakachuliwa. Chumvi hii jinsi inayopatikana huwa kule watu ambao wanaopatikana kando kando ya bahari huwa wanaitega hii chumvi ya mawe. Wanaitega vipi? Huwa wanatengeza mashamba yao pembeni ya bahari, mashamba ambayo wanajua maji wakiyachota, wakiyateka maji yanafika mpaka kule, kiasi ambacho wanatengeza mashamba yao ambao kama mashimo kadhaa hivi kiasi. Then baada ya hapo wanatengeza mifereji maji ya bahari yafike ile sehemu. Baada ya hapo wanakuja kuadhibiti ile maji ya bahari yasifike ile sehemu, kwa hiyo maji yanabaki kule kule. Alafu wanaacha kwa muda yale mashamba yao yenye maji ambayo maji ya bahari na hayafiki, yanakaa kwa muda yanapigwa na jua. Baada ya kupigwa jua kwa muda mrefu, yale maji yanakuwa yana evaporate. Yaki evaporate, mvuke unaondoka, inabakia chumvi kama chumvi. Mfano kama wewe uchukue maji ya bahari ukayatie katika sufuria uyachemshe, mwisho utaona kuna chumvi inabakia, kungukungu wa chumvi au chumvi inabakia ikiwa katika sufuria yako, kwa maana yale maji yanaondoshwa, kinachobakia ni chumvi. Sasa baada ya kupata ile chumvi, wanaitumia ile chumvi kuipakia katika mifuko yao maalum. Baada ya hapo wanafanya kuisambaza katika maofisi na kadhalika. Ila wengine wale ambao watu wa viwandani huwa wanachukua hiyo chumvi wanaitumia tena sasa kuitengeneza tena. Sasa anapokuwa anaitengeneza tena inakuwa diluted, yani chumvi ambayo ishaanza kuchanganywa changanywa tena, kwa maana kwamba wataingiza vitu ambavyo vinasababisha chumvi nyeupe sana. Sasa atachukua kitu ambacho watachukua chumvi itaisaga itakuwa ya unga, au watatia na vitu ambavyo vya kufanya ile chumvi isiharibike, ikae kwa muda mrefu katika vifuko, au isipate kutoa maji maji na kadhalika. Sasa hapo inakuwa diluted, ambayo ni chumvi ya unga ya viwandani. Tunazungumzia sisi sio hii chumvi ya unga ya viwandani. Tunazungumzia sisi ni hii chumvi ya mawe original, hii ambayo ipo katika natural. Natural vipi? Inatolewa katika vizima vyake pale vya mashamba yake, ikiwa katika hali ya mawe mawe kama unavyoiona hiyo. Hii ndio chumvi ambayo tunaizungumzia, ambayo inakuwa ni chumvi ambayo ni natural, chumvi ambayo ni asilia. Sasa hii chumvi ambayo ni asilia ama hii chumvi ambayo ni chumvi ya mawe ambayo ina vijiwejiwe, huwa inatumika kwenye kazi nyingi sana. Miongoni mwa watu huwa wanaitumia hii chumvi ya mawe katika mtindo kuharibu. Kuharibu vipi? Wanatumia katika mtindo wa kurogea watu. Kurogea watu vipi? Wanatumia katika mtindo wa kwenda kuwadhuru watu. Kwa maana wananuiza vya kunuiza, wanafanya vya kufanya, inadhuru watu, inawaroga watu na kadhalika. Lakini pia kuna baadhi ya watu hutumia katika mtindo wa faida. Mimi nitaelezea faida tu miongoni mwa faida 5 au 6 kama itazidi za hii chumvi ya mawe katika ile hali ambayo ya kutumia katika hali iliyokuwa nzuri, ambayo hali ambayo sio kwa dhuru watu na kadhalika. Ndugu yangu, katika hizi faida za chumvi ya mawe, faida ya kwanza kabisa chumvi ya mawe, hii chumvi ya mawe huwa inatumika kama vile kiungo cha chakula. Kiungo cha chakula kivipi? Hii chumvi ya mawe huwa tunatumia zaidi katika kupikia. Kama mwanaume upo nyumbani kwako, unajihisi hali fulani ya tendo limekaa vibaya, punguza. Mwambie mke wangu usitumie chumvi ya unga, tumia chumvi ya mawe. Mwambie mke wangu usitumie ndimu ya unga, tumia ndimu hii ya tunda. Mwambie mke wangu usitumie kitu fulani ambacho ni cha kopo, tumia kitu kwa original. Mwambie mke wangu tumia kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Ule vile vitu vya kuwa natural, ikiongozwa na hii chumvi ya mawe. Mboga yako tumia chumvi ya mawe. Chakula chako tumia chumvi ya mawe. Kila unachotaka kufanya tumia kwa chumvi ya mawe. Rafiki yangu, faida zake utaziona nyingi sana, utapata faida nyingi sana. La hasha, hawezi kutumia chumvi ya mawe kwa sababu ni mawe mawe, hawezi kuipiga kuibalance katika kuita kwenye mboga. Ichukue chumvi ya mawe yenyewe original, iponde ponde iwe unga unga. Baada hapo mwambie mke wangu, shehe, ponda ponda hii chumvi ya mawe ishakuwa unga unga, hii hapa sasa tumia. Alafu taniambia.
Sasa katika faida ya kwanza ya chumvi ya mawe, huwa tunatumia katika mtindo wa kupikia kwenye chakula, kupikia katika mambo mboga mboga na kadhalika. Kwa hiyo ni faida miongoni mwa faida ya hii chumvi ya mawe. Lakini faida ya pili ya hii chumvi ya mawe, huwa tunatumia zaidi kuiweka katika ile earth wire au earth rod. Wale ambao mafundi umeme au wenye nyumba wanafahamu, nyumba inapokuwa imetengenezwa kuna sehemu moja kuna waya. Huo waya huwa unatolewa nje ya nyumba, na huo waya kwa wale watu ambao wamesomea domestic electricity. Domestic electricity ni ule umeme majumbani. Mashallah, mimi mwenyewe nimesoma jamaa, msishangae. Umeme majumbani, kufanya wiring ndani ya nyumba. Baada ya hapo kuna bomba linatolewa nje ambao huwa linaenda mpaka chini, lakini mwisho wa siku na earth wire afu na earth rod yake. Earth rod yake kuna kichuma kinachomekwa, wengine wanatumia kichuma chenye hali ya shaba wanachomeka. Lakini baada ya hapo kuna chumvi inamwagwa pale kwa wingi sana. Hasa ile chumvi huwa na kazi yake. Miongoni mwa faida ya zile chumvi kwa pale, kufanya ule umeme pale unapowekwa huo unasafiri vizuri sana, au umeme uonye kupotea vizuri pale chini. Mnaelewa vizuri eh? Kivipi? Hili faida ya earth rod, nitanisamea vizuri kidogo. Faida ya earth rod ni kwamba endapo katika nyumba ambayo imeunganishwa umeme, nyumba imefanya wiring ya umeme na umeme unawaka, inapotokezea ikhtirafu, mfano siku imesha mvua kubwa kweli, zikapiga radi kweli kweli. Sasa zile radi zinapopiga zina asili ya kuenda kuingia katika mfumo wa umeme, kwa sababu ile radi yenyewe ni umeme. Sasa inapoingia katika nyaya za umeme, umeme unakuwa katika high voltage au high watts. Kwa hiyo watts yake inakuwa inazidi au voltage inakuwa inazidi. Kuna muda mwingine kama unaweza kujichunguza vizuri, unaweza kama umekaa nyumbani mvua ikanyesha ipiga radi, TV kama vile ina asili ya kutaka kucheza au unasikia taa zinawaka zinazima na kadhalika, kwa sababu umeme unakuwa unazidi sana au unaweza kashushwa kidogo. Kwa hiyo kiasi kile cha umeme kinachozidi, kama itakuwa hii earth wire hamna, inaweza kapelekea nyumba ikapata shoti ya umeme, inaweza kapelekea fuse zote zikaungua, inaweza kapelekea main switch ikaungua, inaweza kapelekea nyumba kuungua na kadhalika. Sasa ili nyumba isiungue kivipi? Inatakiwa ipatikane hii earth rod au earth wire ambayo inaenda kuchimbiwa kule chini. Sasa kule chini umeme unapokuwa umezidi sana, umeme umezidi sana, kwa maana unapozidi sana, unapokuwa mwingi sana, unapelekwa mpaka katika ile sehemu ile. Baada ya sehemu ile umeme inabidi usambazwe sasa upotee katika ardhi. Sasa utapotea vipi? Ndio inabidi ipatikane hii chumvi ya mawe ile kwa nyingi, inakuwa na mwagiwa mwagiwa ile sehemu. Wanaweza kutumia chumvi ya mawe wanamwagia, au pia wanamwagia na kitu kimoja kinaitwa mkaa, vumbi la mkaa huwa linamwagiwa pale kwa ajili ya kufanya ule umeme upotee kwa haraka zaidi, usilete madhara ndani ya nyumba. Kwa hii ni faida ya pili kuhusiana na hii chumvi ya mawe. Sawa eh? Lakini faida ya tatu ya hii chumvi ya mawe huwa tunatumia zaidi katika mfumo wa kudhibiti wale wenzangu na mimi ambao wasiojielewa. Subhanallah, mtanisamehe, sio mwenzangu na mimi, wale wenzetu ambao kuwadhibiti wale wenzetu ambao wenye tabia za kuruka usiku. Sasa wale watu wenye tabia kuruka usiku huwa tunadhibiti kupitia hii chumvi ya mawe. Inachukua chumvi ya mawe, inasomewa kusomewa. Baada ya hapo unatumia kumwagia katika chumba nyumbani kwako, chumba chako unafikia na kadhalika, kwa ajili ya njia tofauti tofauti za kuwadhibiti wale watu. Lakini kuna visomo maalum, kuna dawa maalum, lakini visomo hivyo unanuiza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi, na inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika kila aina ya kitu. Lakini pia katika faida ya nne ya hii chumvi ya mawe, huwa tunatumia zaidi chumvi ya mawe katika kuwadhibiti wale chuma ulete. Tulishawahi kutoa somo huko nyuma kuhusiana na chuma ulete. Mtihani ulionikuta ni kwamba watu wengi wananifuata katika somo la chuma ulete, wananiomba niwatengenezee majini ya chuma ulete. Elimu hiyo sina, na hata kama nitakuwa nayo siwezi kuifanya, na asitokezee mtu yoyote akatoa maneno yake kuomba kwamba nimtengenezee ile chuma ulete. Sasa hizi ni faida nne za hii chumvi ya mawe, na chumvi ya mawe hii ina maana nyingi sana na faida nyingi sana. Sitaki kuelekea mbele kwa sababu hizi faida zingine nikiziangalia, ni zile faida ambazo sio nzuri, faida ambazo sio nzuri za kumzuzua mtu, kumfanya hivi, kumfanya hivi, hapana, sio nzuri. Sitaki kuingia huko. Leo nimeamua kwenda katika mfumo wa design hii tu. Tumieni chumvi ya mawe katika mazingira kwa mazuri zaidi. Tumieni chumvi ya mawe katika mazingira ambayo yatakuwa ni salama kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya maisha yako na kadhalika. Lakini hii chumvi ya mawe Huwa pia ni dawa nzuri sana ya fungus. Kama mtu ambaye miguu yake ina fungus nyingi sana, basi tumia hii chumvi ya mawe katika mtindo wa kuchanganya na maji, afu hayo maji tumia katika mtindo wa kuosha hizo fungus zako. Na ndio maana kama ulikuwa hujui, sisi kipindi kwa wadogo tulikuwa tuna tabia moja, huwa tuna tabia kwamba akifika kila kimfano tuna vidonda katika miili yetu au tuna mafungus, machunusi na kadhalika, huwa tulikuwa na tabia kwenda mara kwa mara kwa baharini kwenda kuogelea. Lengo tupate ile chumvi tuingie katika miili yetu, na kutoka pale mwili unakuwasha kweli kweli, kwa ajili ya kwamba ile chumvi inapoingia katika mwili, katika vidonda vyako ambavyo vyenye fungus mara kwa mara, basi inakuja kukausha vidonda na unajikuta hapo vizuri. Na muda mwingine tupo tunaenda kuchukua haya maji ambayo ya chumvi ya maji, maji ya bahari, tunatumia kuyapaka ama kuosha katika miili yetu, katika vidonda vyetu na kadhalika. Hii ni faida ya chumvi ya mawe, na chumvi ya mawe ina faida nyingi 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 sana katika mwili wetu. Kwa hiyo ninachokuombeni, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare video zetu kadri pale unavyoweza, kadri uwezavyo. Asante sana. Hii ni Mangulingwa TV. Asante sana.